Mtatuwia radhi, tutasoma tu kwa Kiingereza lakini nitatafsiri kwa Kiswahili. Naamini mahali ulipo unaweza ukaona maandishi yale. Tusome pamoja. And she was in bitterness of soul and prayed to the Lord and wept in anguish. Verse 11 inasema, then she made a vow and said, O Lord of hosts, if you will indeed look on the affliction of your maidservant and remember me and not forget your maidservant, but I will give your maidservant a male child, then I will give him all the days of his life, and no razor shall come upon his head. Verse 12, and it happened as she continued praying before the Lord that Eli watched her mouth. Now Hannah spoke in her heart, only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she was drunk. So Eli said to her, How long will you be drunk? Put your wine away from you. But Hannah answered and said, No, my Lord, I am a woman of sorrowful spirit. I have drunk neither wine nor intoxicating drink, but have poured out my soul before the Lord. Do not consider your maidservant a wicked woman, for out of the abundance of my complaint and grief I have spoken until now. Then Eli answered and said, Go in peace, and the God of Israel grant your petition which you have asked of him. And the Bible says, and she said, Let your maidservant find favor in your sight. So the woman went her away and ate, and her face was no longer sad. Then they rose early in the morning and worshipped before the Lord, and returned and came to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remembered her. May the Lord remember you.
Amen.
I say may the Lord remember you. Tunapoketi, ningetaka upatie watu kadhaa high five, waambie na Mungu akukumbuke. Na kama unaweza muongelesha Kijaluo, Kikamba, Kikisii, mwire na Ngai akuririkane, Mungu akukumbuke. Tunaweza keti. Amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante. Thank you so much. Kwa sababu ya kuja katika ibada hii. Ninaendelea na topic ambayo nilianza last Sunday but one, na nilikuwa nazungumza kuhusu bringing forth. Bringing forth, kwa hivyo unaweza ukaandika mambo kadhaa. Bringing forth ndio nilikuwa ninahubiri kuhusu, na nataka niweze kuendelea nayo siku ya leo. Na kabla niweze kuendelea zaidi, kumbe shida fulani ambayo mtu anapitia katika maisha inaweza fanya mtu akumistake. Bwana asifiwe sana. Inaweza fanya mtu akuangalie kwa njia ambayo sio ile, lakini tutafika hapo. Now bringing forth, kwa maneno mengine, it is giving birth, kuzaa, giving birth. Bringing forth, it means to give birth, inamaanisha kuzaa ama kujifungua, na sio kujifungua mtoto wa kimwili peke yake. Unaweza zaa biashara, unaweza zaa kampuni, unaweza zaa maono, you can give birth, unaweza kuzaa maono, unaweza kuzaa ndoto, unaweza kuzaa kanisa, unaweza kuzaa kipawa. You can give birth to a gift, you can give birth to a talent. Unaweza kuzaa mambo makubwa, unaweza kuzaa kampuni, unaweza fungua kampuni kubwa sana. We, wakati unafungua tunasema umezaa kampuni katika jina la Yesu. So nataka kuongea kuhusu wakati unaongea kuhusu bringing forth, unaongea kuhusu making it known, kufanya ijulikane, kufanya ijulikane.
Bringing forth, it also means to making it known, making it known. Now, bringing forth pia inamaanisha ya kwamba rise to something, rise to something. Bringing forth inamaanisha pia rising to something, rising to something, rising to something katika jina la Yesu. Now, nataka tuweze kuangalia mama katika Biblia and najua kwamba Bwana ataweza kutusaidia. Kuna mahali ambapo tunaelekea. Kuna mama katika Biblia ambaye alikuwa anaitwa Hana. Angalia jirani yako, mwambie Hana. Amen. Amen. Kwanza kabisa tupigie wale watu ambao wanatufuata kwenye mtandao. Let's appreciate them in Jesus' name. Hallelujah. Come on, let's appreciate them in a good way in the name of Jesus. Now, this woman ambaye alikuwa anaitwa Hana, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mke mwenza ambaye alikuwa anaitwa Penina. There is a co-wife ambaye alikuwa anaitwa Penina. Now the husband was known as Elikana. Kama mnakumbuka wimbo ambao zamani tulikuwa tunaimba wa Chinese ambayo ilikuwa inasema horo wajigwa uweka na fafa uweka he. Now huyu mama ambaye alikuwa anaitwa Hana, Biblia inasema ya kwamba hakuwa anapata watoto. In other words, she was barren, alikuwa ni tasa. Na kwa sababu alikuwa ni tasa, yule mke mwenza ambaye alikuwa anaitwa Penina, Penina alikuwa anapata watoto, lakini Hana hakuwa anapata watoto. Biblia inasema ya kwamba alikuwa ni tasa. Na every time Biblia inasema ya kwamba yule mama alikuwa anasikia moyo wake umefinyika. Her heart was so much distressed kwa sababu ya hiyo hali ambayo hakuwa anapata mtoto. Unajua, katika especially us as Africans, Waafrika sisi wenyewe, wakati ambapo watu wanaoana, either mfanye harusi ama mkubaliane kuanzia leo tutakuwa mke na mume. The moment you get married, the other thing ambayo watu wanakuwa wanasubiri ni mtoto, si ni kweli? Watu wanaangaliaga miezi ya tatu, mwezi tatu, miezi 4, 5, mwaka moja ikiisha, wanagojea mama aanze tumbo ya mtoto ianze kuprotrude. Mwaka wa kwanza usipopata mtoto, wanaangalia mwaka wa pili. Mwaka wa pili usipopata mtoto, wanaangalia tena mwaka wa tatu. Usipotena pata mtoto, wanaangalia mwaka mwingine. And therefore unakuta ya kwamba kuna yale matarajio the society has. Na pia ukiwa mama, wakati ambapo uko na shida na tatizo ya kupata mtoto, unakuta ya kwamba most of us in the African society, mara mingi watu wengi especially wale hawajaokoka, wengine watakwambia look for another wife, tafuta mke mwingine kwa sababu huyu inaonekana hawezi akapata mtoto, so look for another wife. So unakuta mambo kama haya huwa inafanyika. So this woman ni mama ambaye alikuwa hapati mtoto, lakini kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuweze kuangalia, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 1 verse 28, tutapofunguliwa pale, ni mapenzi ya Mungu for us to be fruitful. It is the will of God for us to be fruitful. Ni mapenzi ya Bwana tuweze kuzalisha. Sio mapenzi ya Bwana sisi kuwa tasa. It is not the will of God for us to be barren. Na Mungu wakati ambapo amekuokoa na amekuita katika wokovu, hajakuita ukuwe barren. So unapaswa kuwa fruitful mahali popote ulipo. You are supposed to be fruitful katika biashara. You are supposed to be fruitful katika huduma kanisani. Unapaswa kuwa fruitful hata kwa kazi ambayo unafanya. Kwa hivyo it is not the will of God. Na Bible inasema hivi, na unajua katika kitabu cha Mwanzo hapo ndipo everything began. That is why it is called the book of Genesis. Na Bible inasema then God blessed them. Mungu akabariki Adamu na Hawa. And God said to them, na Mungu akawaambia, be fruitful, mkazalishe. Be fruitful and multiply. Hakuambia kwamba you are supposed to be fruitful peke yake. He told them you are supposed to be fruitful and also you are supposed to multiply.
I pray for you today. May God make you to be fruitful. Na Mungu awafanye muwe fruitful katika jina la Yesu. And may God also make you to multiply. Na ninaombea kile ulicho nacho ya kwamba Bwana akijumulishe. Whatever you have, may God multiply it. Nasema whatever you have that is in the will of God, may God multiply. May God multiply your joy. Mungu aongeze furaha yako. Nasema Mungu aongeze furaha yako, Mungu aongeze amani yako, Mungu aongeze pesa ulizo nazo, Mungu aongeze ayakato. Am I preaching in the right place here? Nasema Mungu aongeze utajiri wako, Mungu ajumulishe biashara zenyu, Mungu ajumulishe amani yenyu, Mungu ajumulishe pesa zenyu, Mungu ajumulishe utajiri wenyu, Mungu ajumulishe kazi ya mikono yenyu. Whatever you have that is in the will of God, may God multiply it. I say may God multiply it. Hata maono ulio nayo, may God multiply. Hata ndoto ulizo nazo nzuri, may God multiply your dreams. Nasema may God multiply your dreams in the name of Jesus. Na kwa hivyo Mungu akasema be fruitful and multiply. Na Bible inaendelea kusema ya kwamba fill the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. That is what God spoke and he said, be fruitful and multiply. Now this woman, there are several things kwa sababu alijifungua mtoto na akabarikiwa. Na naongea kuhusu giving birth. Ambia jirani yako giving birth ama kujifungua. Ukisikia giving birth inaleta shida, usema kujifungua. Now huyu mama, kuna mambo kadhaa nataka tuweze kuangalia. There are several things I want us to look at about Hannah, and then we shall pray and we shall call it a day. Amen. Ni nini ambayo ilifanya Hannah aweze kujifungua na kupokea baraka ya huyu mtoto? Kwa sababu sisi wote tunataka baraka. Ni wangapi wanataka baraka za Bwana? Amen. Asante. Angalia jirani yako muulize, je, wewe unataka baraka za Bwana? Na nataka umuulize na mother tongue, kama ni Kikuyu, Kiswahili, Kijaluo, Kikamba, muulize wewe, je, wewe unahitaji baraka za sisi? Sioni Timothy akiuliza, umuulize na mother tongue. Teacher Mary, muulize wewe unataka baraka za Bwana kweli? Muulize wewe ni urenda irathimo cia Jehova. Amen. So number one is that this woman, she prayed to God. Amen. Alifanya nini? Aliomba kwa Mungu. In 1 Samuel chapter 1 verse number 9, verse 10. 1 Samuel chapter 1 verse 10. She prayed. And she prayed. Maombi ambayo aliomba, it had several things. Number one, maombi ambayo aliomba ilikuwa ni maombi ambayo si ya kusitiza. She prayed persistently. She prayed persistently. Sio ile maombi ambayo unaomba leo alafu kesho hauiombei, hiyo wiki ingine hauiombei, mwaka ikienda kuisha, tukikuja kuruka mwaka ndio sasa unaanza kuiombea. Yeye alikuwa anaombea hilo jambo kila wakati. Niwaambie wapendwa, there is power in persistent prayers.
Amen.
Watu wa pande hii hawajashika. Let me come to the people of this side. Amen. At least I know. Nasema hivi, there is power in persistent prayers.
Amen.
Narudia tena, there is power in persistent prayers.
Amen.
What you are praying for, kila unaombea, usiwache kuombea kwa sababu bado Mungu hajajibu hiyo maombi. Endelea kuiombea. Na kwa sababu tuko na Mungu mbinguni ambaye hufanya mambo mawili. Number one, huyu Mungu ambaye ako mbinguni huwa anasikia maombi. Ambia jirani yako, Mungu huwa anasikia maombi.
Mungu huwa anasikia maombi.
Amen. Number two, Mungu huwa anajibu maombi. Kwa hivyo kama uliombea last year na haikufanyika, usiwache kuiombea kwa sababu haikufanyika last year. Hiyo maono haikuenda na last year, hiyo ndoto haikuisha na last year. Bado the vision is still alive.
Amen.
Bado the dream, ayakato. I say bado the vision is still alive.
Amen.
Bado the dream is still alive. You can pray for it and God can be able to answer that prayer.
Amen.
Hallelujah. The power of persistent prayer. Aliombea hilo jambo mpaka wakati ambapo Mungu alimbariki na watoto. Mpaka wakati ambapo Mungu alimsaidia akajifungua. Na sisi hatutawacha kuombea mambo ambayo tunaombea katika maisha yetu. Na kama ulikuwa umesikia unakata tamaa, hautaiombea tena. Kuna mahali ambapo huwa mtu anaomba, unaomba mpaka unasema pastor, mimi nimechoka. Nimekuja niwapatie siri. Baada ya kuomba na kuomba na uchoke kuombea hilo jambo, anza kuomba tena. Baada ya kuomba na uombe usikie umechoka.
Life. Hata kama una, sometimes kuna mtu alikuja kwa ofisi akaniambia, "Reverend, the more I am praying, ndiyo mashida inaendelea kuongezeka zaidi." Na unajua the reason why inaongezeka ni kwa sababu shetani anataka akudiscourage. The devil want to discourage you kwa sababu anajua the moment you continue praying for the issues, the moment utaendelea kuombea hilo jambo, it doesn't matter how long it shall take. Lakini kitu ambacho ninajua ya kwamba haijalishi itakuwa muda gani, haijalishi how long it is going to take, lakini kitu ambacho ninachojua ya kwamba one day God will come for you, ya kwamba siku moja Mungu atakuja kwa sababu yako. Haijalishi kama itachukua mwaka mmoja, haijalishi kama itachukua miaka 2, kitu ambacho ninachojua ya kwamba Mungu hachelewi, anakuja wakati ambao unaofaa.
Amen.
Nasema Mungu anakuja wakati ambao unaofaa. Watu wanaweza kuchekelewa, lakini wacha kujali na kuchekelewa na watu. Kitu ambacho ninachojua ya kwamba siku moja Mungu atakuja. One thing that I know is that God shall come for me. God shall come for you. God shall come for your family. God shall come for your situation. Na yeye sio kama binadamu, akiahidi anatimiza. Akisema anakuja, lazima atakuja. So number one is that Hannah prayed persistently. In verse number 10, verse number 10, Bible inasema namna gani? And she was in bitterness of soul. Tusome pamoja. And she was in bitterness of soul and prayed to who? To the Lord, and wept in anguish. Siri ya machozi haya ni wewe wajua, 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 maithori matuĩkĩte nĩmo irio ciakwa. Sometimes you go in the presence of God, unaenda mbele za Bwana. Sio vibaya kulilia mbele za Bwana. Unaambia Bwana, until when shall this continue to happen in my life? Unaambia Bwana, this one must come to an end. Unaambia Mungu katika maombi, unamwambia, mimi Mungu nataka ubadilishe haya machozi yangu, niache kulia machozi ya kusononeka, nianze kulia machozi ya furaha. Unaambia Bwana, mimi nimechoka kuwa nafanya hasara kila wakati katika biashara, nimechoka kung'ang'ana na mambo fulani katika maisha. Mungu, naomba unibadilishie maisha, naomba unipe mwanzo mpya. Hana alikuwa anaambia Mungu, hebu angalia, Penina ananichekelea, nimedharauliwa in the society kwa sababu I don't have a child. Mungu, naomba bless me with a child, help me to bring forth, nisaidie kujifungua huyu mtoto, nibariki na baraka ya mtoto, bring forth. Na hakuchoka. Wewe unasema Mungu amekawia, na Mungu hajakawia. Kuna watu walingojea Mungu for 38 years, but that shall not be your portion.
Amen.
I say that shall not be your portion.
Amen.
Maombi ambayo uliomba haitajibiwa ukiwa mzee wakati ambapo hauna nguvu. Itajibiwa wakati uko na nguvu, kwa sababu Mungu anahitaji hizo baraka ambazo unahitaji za kumtumikia Bwana. Blessed be the name of the Lord. Amen. So she prayed. In verse number 13, in verse number 13 utaona vile Biblia inasema ya kwamba now, tusome pamoja, now Hannah spoke in her heart, only her lips moved. Yani alikuwa tu, yani mdomo yake tu ilikuwa inaongea.
Hakuna kitu mtu anasikia. But her voice was not heard. Therefore Eli thought she was drunk. Kumbe kuna mambo unaweza kuwa unapitia. Wacha nikwambie, ukiona mtu akitembea kwa barabara anajiongelesha, wewe wacha kumchekelea, wewe muombe.
Amen.
Haujui ile mambo huyo mtu anapitia.
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord. Wacha kusema fulani anaendaga akijiongelesha. Badala ya kuongea mambo yake, wewe muombe. You don't know what that person is going through. Huyo jirani yako ukiona akilia, wacha kusema huyu analianga. Wewe ambia Mungu mkumbuke, kwa sababu haujui ile mambo huyo mtu anapitia. Kuna mambo mengine hauwezi kuambia watu ambayo unapitia, ni wewe na Mungu wako wanajua. Na mahali ikifika mahali ambapo unajitoa na unajimwaga, usiangalie vile watu watasema. Unajua mara mingi tunapokuja kanisani, unasikia moyo wako umefinyika, unasema sasa nikilia watu wataona mimi ni mwanaume na wanaume hawaliangi. Unasema nikiinua mikono watu wataona ni kama niko na kimbelembele, ati ninainua mikono, I am lifting up my hands. Let me tell you, you don't know what I am going through. Haujui kile jirani yako anapitia. And the reason anainua mikono, the reason anapiga magoti, the reason analia ni kwa sababu anajua has come, anajua ameingia in the right place, ameingia Shilo, na anajua katika Shilo hatatoka vile alivyokuja. Wakati ambapo ataingia Shilo, anajua ya kwamba mikono yake kuinuliwa sio kawaida. Anajua machozi ambayo atakayomwaga pale Shilo, kuna kitu ambacho kitafanyika. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu, vile uliingia katika nyumba ya Bwana hautatoka vile uliingia. Kuna vitu Mungu anaenda kufanya, kuna mabadiliko Mungu anaenda kufanya, kuna maono inaenda kutimia, kuna maisha inaenda kubadilika, kuna familia Bwana anaenda kuinua, kuna biashara Bwana anataka kunyorosha katika jina la Yesu. Vile ulikanyagisha miguu yako hapa, natangaza kwa jina la Yesu, anza kupokea baraka zako. Nasema anza kupokea baraka zako, anza kupokea hiyo kazi, anza kupokea hiyo kazi, anza kupokea hiyo promotion, anza kupokea hiyo kibali
Jesus' name. Amen.
katika jina la Yesu. Hallelujah. Number 2, huyu mama alikuwa anaitwa Hana. Ni nini ilifanya aweze kubarikiwa na mtoto? Ni nini ambacho kilifanya? Number 2 is that she made a covenant with God. She made a covenant or a vow with God. Nataka tuone, niwaambie wapendwa, kuna mahali inafika in verse number 11, verse number 11. She made a covenant. Sijui covenant na Kiluhya tunaita namna gani, Pastor Mary? Covenant. Pastor Gladys.
Indakano.
Yes.
Indakano.
Na Kikuyu Timo. Covenant. How do we call covenant, Pastor David? Eh? Kerekaniro. But woman of God, uncle. Covenant. Yeah? How do we call a covenant? Covenant. Amen. Ama nadhiri. This woman made, hebu tusome pamoja tusikie vile Biblia inasema. Then she made what? A vow and said. What did she do? She made a vow. Let me tell you. She made what?
About.
Akafanya nadhiri. Na Kiswahili ni nadhiri.
Nadhiri.
Kuna mahali inafika you purpose in your heart. Unaamua sasa hapa ni mimi na Mungu, I will make a covenant with God.
Yes.
Lakini ni vizuri ufanye covenant na Mungu with a lot of wisdom.
Amen.
Kuna watu ambao wamefanya covenants na Mungu. Unaambia Mungu, nikifanya hivi, ya kwamba nikijaribu kufanya hivi uniue. If you, na unajua wewe ni binadamu full of weaknesses.
Yes.
Mungu anakuua. Kuna kijana alikuja kwangu akaniambia, man of God, niko na shida, hakuwa ameokoka. Akaniambia I have a problem ya kulala na wasichana. Na kwa sababu hii shida nimeona niko nayo imekuwa haitoki, ninaiombea, nimejaribu hata kama sijaokoka, lakini najua Mungu huwa anasaidia watu wake. Na akasema ati pastor, mimi nilifanya covenant na Mungu ati nikilala na msichana mwingine nje ya ndoa aniue. Nikamwambia that is a foolish covenant.
True.
Hata kama what you're doing is wrong, that is a foolish covenant.
Na pia ni vizuri ujue ya kwamba ukifanya covenant na Mungu, na nikwambie kuna breakthrough zingine zinakutaka through a covenant.
Uh-huh. Yes.
I know, did I hear an amen? Nilisikia amen?
Amen.
Kuna covenant zingine zina, yani kuna covenant zingine zinafungua milango.
Amen.
Now Hannah aliona hapa, for me to be blessed with a baby, I have to make a covenant with God.
Amen.
Lakini ujue ni vizuri kujua ya kwamba if you make a covenant with God, make sure you fulfill the covenant.
Amen.
Kuna watu hapa waliambia Mungu, Mungu wakati utanibariki na kazi, mshahara yangu ya kwanza sitaguza hata ndururu, nitapeleka kanisani. Wakati ulipata kazi, ukaanza kufanya mahesabu, sasa nikipeleka kanisani fare nitatoa wapi? Nyumba nitalipa na nini? Lakini wakati ulikuwa unafanya covenant, ulisema mshahara yangu ya kwanza nitaipeleka wapi?
Kwanza.
Kwa Mungu. You made a covenant. When you make a covenant with God, fulfill the covenant.
Amen.
Jephthah akafanya covenant na Mungu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akafanya covenant na Mungu. Akasema nikienda kwenye vita, si ni Jephthah?
Eh.
Nikienda kwenye vita niweze kushinda, nikirudi nyumbani yule ambaye nitakutana na yeye wa kwanza nitamtoa kama sadaka.
Amen.
Alipokuwa anarudi, yule ambaye alikutana na yeye wa kwanza ni binti yake, na akalia sana na akaomboleza na akahuzunika, lakini kwa sababu amefanya covenant na Mungu, lazima angetimiza the covenant. Now Hannah alitoa covenant akasema, huyu mtoto ambaye utakayenibariki na yeye nitafanya mambo mawili. Namba ya kwanza, nitampeleka katika nyumba yake. Jambo la pili, hatawahi nyolewa nywele yake. There are blessings that can only be provoked by a covenant.
Amen.
I know that is difficult.
Uh-huh.
I know that is difficult, but I have to tell you the truth.
Yes.
Kuna baraka zingine ambazo zitachochewa na covenant.
Agano.
Agano.
Mm.
Nafsi yangu usichoke, aliahidi atatenda, mtumainie Bwana. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza, litatenda alivyosema, aliahidi atatenda, tumainie Bwana. Amen. Ikiwa Mungu anaahidi na anatenda, when you make a, kama there are people I feel in my spirit, tutakuwa tunaomba tukimalizia.
Uh-huh.
You made a covenant with God. Wengine mlisema Bwana utakaponibariki na mzee,
Mm.
nitampenda, nitamheshimu, nitamthamini.
Eh. Amen. Hey.
Lakini saa hii unaita huyo mzee shaitani.
Daimon.
Umoitaka akoma.
We.
Ukaambia Mungu, ukinibariki na mke wangu, huyo mke nitamtunza kama malkia, nitamthamini.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Na saa hii una huko nje unasemaga nilioa malaya.
My God.
You made a covenant. Ukasema wakati Mungu utaokoa huyu ndugu kwetu, huyu amesumbuliwa na pombe, shamba kidogo ile iko ushago tutagawa kidogo tupatie kanisa. Huyo ndugu Mungu akamuokoa ama dada. Sasa hapo ndio ulianza kufanya mahesabu, unajua afadhali hata unachukua 2,000 upeleke kanisani, lakini mambo ya shamba tuachane na. Watu wamefanya covenants na Mungu kwa sababu and most people wanacheza na Mungu. Mungu sio wa kucheza na yeye. Wakati unafanya covenant na Mungu, be careful to fulfill the covenant.
Amen.
Ukaambia Mungu, mimi nikiuza hiyo shamba 10% nitapeleka kanisani.
Uliuza shamba na ukakula pesa yote. Ukaambia Mungu, wakati tutajenga nyumba na tumalize, tutaita mtumishi wa Mungu abariki na dedicate hii nyumba katika jina la Yesu. Wakati mlimaliza hiyo nyumba ulisema shughuli ni nyingi na mambo ya hapa duniani mingi. Siku moja, wakati mmoja tutaita pastor akuje tu aombe maombi ya haraka haraka tumalize naye. Ukaambia Mungu, ukinibariki na hiyo kazi nitajitolea kwa kanisa, nitakuwa ninajitolea zaidi kukutumikia. Mahali pastor atanipea kazi, hata sitauliza maswali, nitakuwa ninafanya kazi nauliza maswali baadaye. Sasa badala ya hiyo, siku hizi unaulizaga maswali alafu kazi baadaye. Hana alipotoa that covenant, alifulfill that covenant. What covenant do you want to make with God? What covenant have you made with God? Number 3, ni nini ambacho kilifanya huyu mama ajifungue na abarikiwe na huyu mtoto? Is that number 3? Ni number 3. Tuko namba ngapi? Number 3. She did not allow circumstances to separate her with God. She did not allow circumstances to separate her with God. Hakuruhusu ile hali alikuwa anapitia imtenganisha na Mungu. Hakuruhusu hali ambayo alikuwa anapitia imtenganisha na Mungu. Hakuwa na mtoto, lakini Biblia inasema ya kwamba bado alikuwa anaenda Shilo. Alikuwa anaenda kwa nyumba ya Mungu. Hakuwa, oh my God, hakuwa anapata mtoto, lakini bado alikuwa anamtolea Bwana dhabihu. Alikuwa anamtolea Bwana dhabihu. Hakuwa anapata mtoto, lakini hakuwa chukizo mbele za Bwana. Mara nyingi wakati ambapo tunapitia mambo katika maisha, let me tell you, yale ambayo unapitia katika maisha haipaswi kukutenganisha na upendo wa Mungu. Your relationship with God haiwezi ikalinganishwa na mambo ya hapa duniani. Your relationship with God haiwezi ikalinganishwa na kazi. Your relationship with God haiwezi ikalinganishwa na pesa. Your relationship with God haiwezi ikalinganishwa na relationship zingine. Your relationship with God, hiyo ndio inapaswa kuwa number one katika maisha yako. Lakini mara nyingi wakati watu wanapitia changamoto za hapa duniani, wengine wanasema hata sitaomba tena. I will not pray again. Wengine wanasema hata kanisa sitaenda tena. Kuna watu wanakosa kwenda kanisa kwa sababu wanasema kwa nini Mungu anaruhusu nipitie hii? Kuna wengine ambao wameacha kutumikia Mungu. They have stopped serving God because of the issues they are going through. You stopping serving God is not the solution to your issues. Wewe kuacha kumtumikia Mungu, hiyo sio suluhisho ya mambo ambayo unapitia. The more you go through issues, unajua wakati ambapo Ayubu alipitia mambo magumu na nikawahubiria wakati ule mwingine, mke wake akamwangalia akamwambia, wewe si utusi huyu Mungu ukufe. Lakini akasema Ayubu bado alikuwa na matumaini. Alikuwa anasema ya kwamba for naked I came and naked shall I go back. Na pia Ayubu alikuwa mtu ambaye alikuwa na matumaini. Akasema ya kwamba there is hope for a tree that has been cut down. Bado kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa. Yule mti ambao umekatwa bado unaweza ukachipuka tena. I tell you there is hope.
Amen.
Narudia tena nakwambia there is hope.
Amen.
Maisha yako haijafika mwisho. Nasema maisha yako haijafika mwisho. Mahali unaona kama hakuna matumaini, ninatangaza kuna matumaini. Kuna matumaini ya kuinuka tena. Kuna matumaini ya kupata kazi. Kuna matumaini ya kuongezewa mshahara. Kuna matumaini ya kurejeshewa biashara zako. Kuna matumaini ya kupata milango ya pesa. Kuna matumaini ya kumtumikia Bwana. Kuna matumaini ya kuishi miaka mingi. Kuna matumaini ya uponyaji. Kuna matumaini ya kuolewa tena. There is hope. Bwana asifiwe sana. Hakuruhusu yale mambo ambayo anapitia.
Mimi wakati mwingine huwa ninahuzunika kwa sababu haupaswi kutenganishwa na chochote. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Warumi, and what shall separate us from the love of God? Death cannot separate us from the love of God.
Even principality.
There is nothing that can separate you from the love of God. Angalia jirani yako muambie na mother tongue, hakuna kitu inaweza kutenganisha na upendo wa Mungu.
Mami kiy nekeisech ak chomyetab Jehova. Amen.
Yes. Usiwahi kubali hata kama umekosa rent. Kukosa rent haimaanishi kukosa leo, haimaanishi utakosa kesho. Kukosa kazi leo haimaanishi utakosa kazi kesho. Biashara kuanguka haimaanishi ingine haiwezi kazaliwa na isimame. Hallelujah. We must keep our hope alive. Hannah did not allow the circumstances to separate her from the love of God. Hey, shakatarababozia. Hallelujah. Number five, number four, number four, number four, number four, number four. Hannah, Hannah, Ramosaya. Hannah, number four. She believed in the power of a sacrifice at the altar. Aliamini nguvu ya dhabihu katika madhabahu. She believed in the power of a sacrifice at the altar. Aliamini nguvu ya dhabihu katika madhabahu. Amen. I want us to look at 1 Samuel 1:21. Enda to 1 Samuel 1:21. 1 Samuel 1:21. 1 Samuel 1:21. Amen. We shall go back to Romans 8:35. 1 Samuel 1:21. Na wakati ambapo nilikuwa napeana bahasha last time, I was not intending to preach about this, about the power of a sacrifice. Kuna bahasha nilipeana. Bwana asifiwe sana. Karibu sana. Thank you, Josh. Amen. Kuna bahasha nilipeana za sacrifice of giving birth. Na watu wengine wakileta Sunday, kama haukupata nafasi ya kuleta Sunday, utaleta leo, nitapeana hiyo nafasi. Na pia ukitaka kuchukua bahasha ya sacrifice nitakupatia tena ukihitaji. Amen. Alielewa the power of a sacrifice. Let me tell you, Bible inasema hivi, now the man, twende tusome pamoja. Now the man and all went up to the Lord.
Elkanah South offer the Lord the yearly
Aha, the yearly went up, sorry, what I saw tena ni more confused. Now the man Elkanah and all his house went up to offer to the Lord the yearly sacrifice. What did they go to do? They went to offer the yearly. Ni mimi nimesema? Hello, ni mimi nimesema?
Hapana.
It is the word of God. So they went to offer the yearly sacrifice and what? And his vow. So pale kuna vow ile ambayo niliwaambia covenant. Number 2 kuna sacrifice. Yeah. Amen. Sacrifice. There is power in a sacrifice. There are battles a sacrifice can fight for you. Kuna vita a sacrifice inaweza kupigania. Naona watu wa pande hii mmeninyamazia. Let me come back on this side. Pastor David, kuna vita hazipigani na kitu kingine. They are fought by a sacrifice. Emmanuel, Muholwe, waurire andũ a Ngai twĩ hamwe mwĩ aceu. There are battles in life. There are doors in life. Na hii ninasema nikiwa na heshima ya neno la Mwenyezi Mungu. Mimi najua kuna watu wametumia sacrifice vibaya. But I know, niliwaambia hivi, ni wangapi washaiona noti ya 700? How many of you have ever seen noti ya 700? Noti ya imeshikana 700. Hakuna, si ni kweli? So, ni wangapi washaiona noti original ya 700? Hakuna. Ni wangapi washaiona noti fake ya 700? Inua mkono. Noti fake 700 imeshikana hivi. Haya, ni wangapi washaiona noti original ya 500? Inua mkono ya 500. Weka mkono chini. Ni wangapi washaiona noti fake ya 500? So whenever there is an original, ujue ya kwamba there will always be a what?
Fake.
Be a fake. So shetani huwa ana fake. Anataka watu wa Mungu wakose kuunderstand the power of a sacrifice, waseme sacrifice inatumiwa vibaya. But I want to tell you on the other hand, I Yake.
Amen.
I don't like your amen. Nasema tena hivi, there are doors in life that can only be unlocked by a sacrifice.
Amen.
You know, by God's grace, hii gari ambayo naendesha ni ya pili, the car that we are driving. So the first car, my wife akaja after some time akaniambia, because we were believing God for, tumehamisha kanisa, tumekuja tena hapa. She said, I feel convinced in me ya kwamba we sell this car and we give the money to the church. Ay, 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 ay. Eh? Okay, nani hajaiendesha ya kwanza, ya pili? Nani hajai gari yake? Inua tu mkono. You have never driven your own car. Inua mkono. Ya nyweho wewe. Yako. Aya, inua yako. Aya, sawa, inua, sasa hiyo ni ya pili. Inua tu mkono. Inueni kila mmoja. Hujawahi endesha gari yako. Sasa niwaambie hivi, Mungu anaweza kubariki na gari yako.
Amen.
Sasa hebu niambie mayangu, umebarikiwa na gari yako ya kwanza. Alafu Mungu anasema hiyo gari uiuze, alafu hiyo pesa upeleke kanisani. Si utasema huyu ni shaitani?
Utakemea Yesu.
Kelele.
Leta bao. Now, to make it understandable, anaongelesha somebody else, not even you.
Hey, enemies of progress.
Deacon Dennis. Hapo ndio unasikia mtu anasema shakataka. Every voice of the enemy, kila sauti ya shaitani, ninanyamazisha sauti zote ambazo zinaongea kinyume na baraka za Bwana.
Hey! You will not be used against me.
Kare, imagine your own first car and then you're told to sell the car and bring it to the church.
Hey, hey.
Hi. You start releasing fire, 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 arrows of fire, arrows of fire, scatter, scatter. Kwanza unakuja wakati wa maombi, wakati tunafanyaga maombi saa 4 hadi saa 5. But whether you scatter, whether you release fire,
Eh, he has spoken.
Or you bind.
when the voice has already spoken, it has spoken.
He has spoken. Amen. Woo.
Ai, Bwana asifiwe sana.
Eh,
Na ndio kuna mambo ingine ninaheshimu the family setup. I respect decision making in the family. Kuna mambo ingine Mungu akikuongelesha inabidi uifanye usemage baadaye.
uh-huh. Exactly.
Kwa sababu kuna ingine ukisema haitafanyika.
Where?
Kama Mungu angekuja kwa Sara, aambie Sara, sasa huyu mtoto ambaye nimewabariki na yeye, nataka mumtoe sacrifice. Ngasema huyo sio Mungu. Si ni kweli?
Hey.
Haezi nipea.
That is not God. Unasema God cannot give you and then he take it from you.
Wow.
How can that happen? Lakini Mungu amesema.
Eh,
Na akisema, the only solution ni kufanya vile amesema. Bwana asifiwe sana.
amen.
Ambia jirani yako sacrifice. Hata tuhepe tuende wapi? A sacrifice has power.
Amen.
Na sacrifice unatoa ile kitu mpaka wewe mwenyewe unasikia inakuuma. Kwanza by that time ndio tulikuwa tunahama tunaenda pale Nderi. Sasa nilikuwa natafuta taxi Uber, na saa zingine tunakosa, tunatembea mguu mpaka Zambezi, tunachukua matatu tunakuja hapa. Nikikaa hivyo, alafu sasa to make the matter worse, yule mtu ambaye tuliuzia anaishi hizo side za Nderi Dhamana. Sasa hata saa zingine alikuwa anatupita. Unaona ndio hiyo KN imeenda, ndio hiyo. Bwana. I will never forget that, Pastor David. All my life I will never forget that. Na sasa hiyo umechapa mguu, kiatu imejaa vumbi, unakuja kuhubiria watu na unataka kuambia receive cars. Na unajua kuna watu wengine wanaangalia pastor venye yako. Wanasema huyu pastor mwenye ana release ako nayo. Eh? Ana release magari ako na yake. Anasema I am releasing international traveling. Unauliza huyu reverend ameenda wapi? Ameenda wapi na wapi?
Wow.
Lakini sio wewe.
Amen.
A sacrifice has power.
Mm.
Asifiwe sana. Then number what? Number 5, as we finalize, is that she never sinned against God, even in her barrenness. Hakutenda dhambi mbele za Bwana hata katika utasa wake. Hakutenda dhambi. Usikubali kuhongana ndio upate kitu. Unaona ni kama Mungu amechelewa. Usikubali kuuza mwili wako. Usikubali kutenda dhambi. Useme ya kwamba kuna watu ambao wanasemaga na Kikuyu na sio ya kibibilia, wanasema Ngai eka atia ateithagia witeithĩke.
Wale ambao hujisaidia.
Ati Mungu huwa anajisaidia,
Anasaidia wale ambao.
ati Mungu huwa anasaidia yule mtu ambaye amejisaidia.
Ah,
Sisi ni wale tuliosaidiwa.
Amen.
Na kama unaweza ukajisaidia, hauhitaji Mungu.
True.
Si ni kweli? If you can help yourself, you don't need God. But we need God. We cannot do without God. God can do without us, but we cannot do without God.
Amen.
Hakuenda kutafuta mzee mwingine huko apate aseme ya kwamba we Elikana, tafuta mama mwingine, kama vile Sara aliambia Abraham, enda utafute mjakazi. Hana pengine angefanya mambo, unaenda unakuta ya kwamba mganga wa kienyeji tunasaidia kuzalisha wale hawazai, kutafuta watu waliopotea. Na gani nyingine?
Biashara. Biashara.
Tunatibu, oh, kumbe mnajua. Tunatibu, si ati mshaenda huko, mlisoma kama mimi kwa barabara, kwa posti ya stima. Si ni kweli? Tunatibu
Biashara.
Saratani.
haya shida ya mapenzi.
Aha.
Gani nyingine? Nguvu za
Hey. Hey.
Ui. So unakuta watu wengine na wameokoka wanachukua hiyo namba kisirisiri na wanaenda huko.
Aha.
Hiyo ni dhambi.
Toka Uganda.
Yeah.
Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu kuna suluhisho yoyote.
Amen.
Amen.
In God there are all solutions.
Yes.
Amen.
I repeat again, in God there are all solutions.
Amen.
Whatever you need is in God.
Mm.
Chochote unahitaji kiko kwa Bwana.
Amen.
Amen. All you need to do is ask and believe and be patient for God to come. Na natangaza there shall be no delay in the name of Jesus.
Amen.
Ya kwamba hakutakuwa na delay katika maisha yako.
Amen.
Hakutakuwa, inua mkono, nasema hakutakuwa na delay katika maisha yako.
Amen.
Kila roho ya kuchelewesha jawabu la maombi yako ninaikemea kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana ajibu maombi yako kwa wakati katika jina la Yesu. Na ninatangaza ya kwamba haya ni majira yako. This is your season to bring forth. I said this is your season to bring forth. Haya ni majira yako. Nasema haya ni majira yako. Kila mmoja sema haya ni majira yangu. Sema mara ya pili, haya ni majira yangu. Sema mara ya tatu, haya ni majira yangu. Sema mara ya nne, haya ni majira yangu. Na kama unaamini sema amen.
Amen.
Nasema haya ni majira yako. This is your season. Hautapitwa na wakati wako. Nasema hautapitwa na majira yako. Kile Bwana amepanga utapokea katika haya majira. Ninatangaza kikutafute kuanzia leo. Whatever God has ordained for you in this season, begin to receive it in the name of Jesus. Shetani hata kuzuia.
Andele nana mayana yelagena na. Tusimame katika miguu yetu.